Ondolewa. Mungu ni baba mwema, si ndio?
Amen.
Mungu ni baba Yes, ni baba mwema.
Mwema.
Ni baba mwema. Na utaelewa kwa kupitia maandiko ubaba wa Mungu pale Yesu alipokuwa anasema, anazungumza na wanafunzi wake, pale wanafunzi wake walipotaka Yesu awafundishe kusali au kuomba. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanamuona Yesu anaomba, anajitenga nao wakati mwingine anakwenda kuomba, basi wakatamani na wao wajue jinsi ya nini ya kuomba. Amina. Anasema kama wanafunzi wa Yesu Yohana, wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafundishwa kuomba na wakatamani kujua kuomba. Na maandiko hayo yako katika Luka ile sura ya 11 ule mstari wa 2 mpaka ule wa 4 na wa 9 mpaka wa 13. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 4 na ule wa 9 mpaka wa 13. Na Yohana na Mathayo Mtakatifu katika ile sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 9 mpaka 13 na Mathayo sura ya 7 7 mpaka 12. Katika maandiko haya Yesu aliambia wanafunzi wake salini hivi. Anawafundisha sasa ili wajue nini kuomba. Na utaona alianza, ukisoma Mathayo au ukisoma Luka, alianza hivi: Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Hii tunasema ni sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Ufalme wako uje. Jambo la pili, na mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo. Na jambo la tatu, la nne anakuja, utupe leo nini? Riziki zetu. Haleluya. Na inaendelea. Sasa katika maandiko haya na ile ya Mathayo 7, hebu tusome Mathayo 7. Mathayo 7:7. Nataka tuone ubaba wa Mungu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Amen.
Amen.
Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Hapa nazungumza sisi wanadamu. Je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Haleluya. Baba, Mungu Baba ni Mungu Baba, Mungu kama Baba ni Baba mwema. Amina. Na anajishughulisha sana na mahitaji yetu ya kila siku. Lakini kubwa zaidi tukimwomba Roho Mtakatifu kama Luka alivyoandika, atatupa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Roho mfariji, comforter. Amen. Atatufariji katika taabu zetu, katika shida zetu. Amen.
Amen.
Sasa atatupa nini? Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Lakini tuangalie kwa habari ya hawa mashuhuda ambao Waebrania, mwandishi wa Waebrania anatuambia wingu la mashahidi. Anasema wingu la mashahidi 12, tumeshasoma sura hii na nikamwambia ushuhuda, tunataka tuangalie ushuhuda wa hawa mashahidi ambao wameandikwa katika sura 11 ya kitabu cha nini? Cha Waebrania. Sasa sura 11 ndio imeandika habari au imezungumza habari juu ya mashahidi hawa.
Na wako wengi. Utaona kusoma hiyo homework yako, nenda kasome uone ushuhuda wa maisha yao. Sasa hawa mashahidi kama Nuhu, kama Ibrahim, kama Yusufu, kama Gideoni na wengine, Yoshua, maisha yao yana ushuhuda. Maisha yao yana nini? Yana ushuhuda. Na ushuhuda wao, ushuhuda wa maisha yao, kuna mambo mengi ya kujifunza juu ya ushuhuda huo ambao yatatuwezesha leo sisi au yatatusaidia sisi tuweze kutua mizigo ya maisha. Amina. Tuweze kutua nini? Mizigo ya maisha. Sasa ukiangalia ushuhuda wa maisha ya mashahidi hawa, jambo la kwanza, tuna mambo ya kujifunza pale. Yako mambo mengi, lakini leo tunaweza kujifunza machache. Na pia ushuhuda wao utajenga imani yako. Ushuhuda wa maisha utajenga nini? Imani yako. Na jambo jingine ambalo unaweza kujifunza katika hawa ni kwamba ushuhuda wao ni unabii wako leo. Ushuhuda wao ni nini? Ushuhuda ni unabii wako leo. Kama kwa maana ipi? Kwa maana kwamba kama Mungu aliwatendea, kama Mungu alikuwa pamoja nao akawatendea hayo aliyowatendea, hata hivi leo wewe unaweza kutendewa hayo hayo. Haleluya. Tunahitaji imani. Haleluya. Tunahitaji nini? Imani. Kwa hiyo unabii wa mtu mwingine au ushuhuda wa mtu mwingine ni unabii wako leo. Kweli? Ni kweli. Kama alimtendea yeye, kama alimtendea Justina, kama alimtendea Mama Happy, alimtendea yoyote yule. Tunasikia shuhuda hizo hata kwenye redio, tunasikia kwenye mahubiri, tunasikia wahubiri wengine wanavyosema. Yanakuwa ni unabii kama utalipokea kwa imani. Kwa imani. Ukilipokea kwa imani, litakuwa la kwako. Yes, litakuwa nini? Litakuwa kwa kwako. Sasa hebu tuangalie ushuhuda wa mashahidi hao kupitia kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 na 7. Waamuzi sura ya 6 na 7 utakwenda kusoma. Ninataka kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Gideoni. Mtu mmoja anaitwa nani? Gideon. Huyu Gideoni katika wakati huo wana wa Israeli walipokosa kumtii Mungu, kuitii sauti ya Mungu, Mungu aliwaweka mikononi pa nini? Pa Wamidiani. Aliruhusu Wamidiani wawatese wana wa Israeli kwa sababu walikosa kumtii Mungu, kutii sauti ya Mungu. Kwa sababu Mungu aliwaambia wasije wakaiabudu miungu ya Waamori ambao wako katikati yao, lakini hawakutii sauti ya Mungu. Mungu akaweka mikononi pa nini? Pa Wamidiani, pa Waamaleki na wana wa Mashariki. Ndivyo Biblia inatuambia. Sasa Mungu, wana wa Israeli wanafanya nini? Wakamlilia Mungu, wakamlilia Bwana. Ndipo Bwana akatuma nabii aende akaeleze ni kwa nini yale yanawapata. Akamwambia, kwa kuwa hamkuitii sauti ya Mungu, lakini kwa kuwa mmenililia, ninawaletea ukombozi, ninawaletea msaada. Amen. Hata wewe mabaya yanapokupata, mizigo ya maisha yanapopata, mlilie Mungu. Mlilie nani? Mlilie Mungu. Mwambie Mungu, mbona mabaya yananipata? Basi Mungu atakueleza sababu ya hayo mabaya kukupata. Amen. Basi unaomba rehema. Sasa huyu Gideoni alikuwa amejificha anapepeta ngano, kwa sababu mkono wa Gideoni ulikuwa mzito. Wa Amaleki na wana wa Mashariki ulikuwa mzito kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo akawa anajificha alipokuwa anapepeta ngano, sababu Mungu alituma jeshi kubwa likaharibu chakula chote cha wana wa Israeli, na kingine kinachukuliwa sasa na Midiani. Sasa akawa anajificha, anapepeta ngano anajificha ili isichukuliwe, akafa njaa. Sasa ndipo Mungu akamtuma nani? Nabii wa Mungu kuwaeleza yale alikuwa anapata. Ndipo sasa akamtuma tena malaika kwa Gideoni. Malaika akamwendea Gideoni alipokuwa amepumzika mahali. Neno la Mungu linatuambia, malaika akamwambia, ewe shujaa, Inakuwaje umelala mahali hapa? Ewe nini? Shujaa. Gideon alishtuka. Gideon amezungukwa na umaskini. Gideon amezungukwa, ni mtu mdogo, anakuwaje niitwe shujaa? How is it possible for me to be a warrior? Akajiangalia ni mdogo, ukoo wao ni masikini. Sasa basi, nini kilitokea? Basi malaika akamwambia, we inuka, we bwana, nina ujumbe kwako, wewe ndio utaokoa Israeli kutoka katika mikono ya Midiani. Akasema itakuwaje? Itakuwaje? Hili jambo litakuwaje? Karibuni wewe kama la Mariamu, itakuwaje? Na nani yule? Na Yoshua. Na Yeremia akasema mimi ni mtoto. Na huyu jamaa Gideon anasema naye ni mdogo. Lakini pia kuna kifungo cha umaskini. Kiwa kinamtesa sana. Umaskini unatesa jamani. Umaskini mzigo mzito. Umaskini mzigo mzito sana. Lakini ndipo Bwana haya akapewa maagizo ya nini cha kufanya ili aweze kutoka katika hicho kifungo cha umaskini na waokoe wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Midiani. Amina. Na alijitetea sana, akamwambia Mungu, nihakikishie hilo unalosema kama mimi ni shujaa. Na Mungu akawa mwaminifu, akamwonyesha mambo yote. Nenda kasome sura ya 6 na ya 7 utaona ni kwa jinsi gani. Mwisho wake baada ya Mungu kumhakikishia hilo, alimwambia usiogope, hakika mimi nitakuwa pamoja na wewe, na wewe ni shujaa. Basi.